Niajeaje mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues za trendi huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Paula Kajala bana ameandika ujumbe mzito sana kwenye Insta story yake baada ya kusema ya kwamba labda nife ndio mama arudi kwa Harmonize. Yaani ni labda yeye afe ndio mama yake arudi kwa Harmonize bana. Unaona bana? Paula Kajala ni mrembo maarufu kwenye mitandao ya kijamii na ni binti wa mwigizaji wa Bongo Movie Kajala Masanja ambaye yeye ameingilia kati sakata la mama yake huyo kusemekana amerudi kwa Harmonize bana. Unaona baada ya siku za hivi karibuni bana kuzungumzwa kwamba Harmonize na Kajala bana wameshamalizana. Paula au Pau anadaiwa kuwa kikwazo kikubwa cha Kajala kurudiana na Harmonize kwa sababu yeye yupo na msanii Rayvanny ambaye ni hasimu mkubwa wa Konde Boy. Unaona bana, kwa mara ya kwanza kupitia Insta story Paula amesema over my dead body. Unaona, over my dead body, bora nife tu, tuko zetu uchagani, kisha akamtagi mama yake Kajala bana, over my dead body, bora afe bana, tuko zetu uchagani, kisha akamtagi Kajala. Sasa hapo ndipo wajuzi wa mambo wanasema hicho ni kijembe kwa Harmonize kwamba mama yake hawezi kurudi. Hata hivyo, baadhi ya watu wamemshambulia Paula kwa kumtaka kukaa mbali na mambo ya watu wazima, hivyo aache kabisa kuingilia mambo ya mama yake na mpenzi wake, yani mambo ya mama yake ya kimapenzi bana. Over my dead body. Lakini bana, wadau na wenyewe walikuja wakaanza kushusha komenti zako, mda maadili kwisha, yaani mtoto anamuingilia mzazi kwenye mapenzi, da maadili kwisha, yaani mtoto anamuingilia mama kwenye mapenzi. Baraka Julius huyo bana, mtoto umleavyo ndivyo akuavyo, mtoto umleavyo ndivyo akuavyo, hilo nalo. Huyu hapa alisema ya kwamba ka mie mtoto hanipangii hata akiwa mtoto wa dhahabu. Unaona fu yeye anavyodanga huko, mbona mama hajajiapiza eti yeye nyo vyoko. Unaona mtoto anayetupa tu maneno, mtoto anatupa tu maneno, hizi issue nyingi haziwezi. Unaona wewe unadanga na wana wangapi, nani akakupangia? Unaona wewe unadanga na wangapi, nani kakupangia? Yani ya nyambafu nyambafu, ndio maana hujielewi, shule huwezi, ni kuachana tu mda kaa bata cha we huwezi pangia mtu mapenzi. Mapenzi ni kitu kingine, huwezi kumpangia mtu mapenzi. Mapenzi ni kitu kingine. Unachelewa kufa warudiane, wanachelewa kufa warudiane, lakini ujue tu kuna sehemu huwa anamkutana, wanakutana, we hujui. Unaona, sina mama yake aseme tu over my dead body, sina mama yake tu aseme over my dead body, ili mlinganyo uwe na uwiano, ili mlinganyo uwe na uwiano. Stori za kijinga kweli, udaku tu. Stori za kiujinga kweli, huyo alisema udaku. Mwana umleavyo, mwana umleavyo ndivyo akuavyo. Imeumana, kimeumana. Unaona, kaingilia mahusiano ya wazazi. Unaona, umalaya ushadadiwa, umalaya unashadidiwa katika kizazi cha leo. Umalaya du, mtoto anatoa amri, mtoto anatoa amri. Inakuweje? Mtoto ana wivu kwa mamaye, yani analinda mali ya baba. Unaona, usiingilie mapenzi ya mama yako na baba yako, uwe na adabu. Huyu binti hana adabu hata kidogo. Unaona, ni kweli mmekuwa leli wote, treni tembea kapita. Unaona, yeye atakubali akiambiwa hivyo na mama yake, yeye atakubali akiambiwa oh bana, over my dead body, achana na Harmonize, achana na Rayvanny bana, hivi nini na nini. Unaona, mapenzi ya mama yake Yasiingiliwe kabisa. Wazinifu tu wote hawana jipya, pumbafu. Unauza mtoto ili uishi, unauza mtoto ili uishi, unamuonea wivu mama yake, maana alishajua utamu wa Konde. Anamuonea wivu, unaona, maana alishaujua utamu wa Konde bana. Kwa hiyo alishafanya kwichi kwichi na Konde, unaona. Lakini huyu hapa alikuja ni mjinga kwa sasa, ila hata Vani kama yuko du demu wake, basi yeye kapitia mlango wa kutokea. Unaona, wajinga sana, hamna weledi. Unaona hii patoni PAULA hana adabu. Unaona, sasa itabidi tuongee na Konde tumuone. Sasa itabidi tuongee na Konde tumuone kama liwa, kama kanaliwa haka, kanaliwa haka. Lakini unaona wote makahaba, wote ni makahaba. Lakini mmeona tumefika huko tena, tumefika huko tena. Lakini huyu hapa, wewe mtoto utaingilia mapenzi ya mama yako? Kaniva hako kama vipi akaibuke nako. Naona bana. Lakini huyu hapa alikuja akasemaje, mpwa wangu The PAULA Kajala, nionyeshe wapi nikujengee sanamu lako. Mpwa wake The PAULA Kajala, nionyeshe wapi nikujengee sanamu lake bana. Amuonyeshe wapi amjengee sanamu la kaka JTZ. Kaka JTZ 2007, mpwa wake bana. Huyu ni mpwa wake, amesema amuonyeshe wapi amjengee sanamu. Lakini huyu hapa, huyu mtoto ana kila sababu ya kusema mamake asirudiane na HARMONIZE, kwa sababu HARMONIZE bana alikuwa anataka kula kuku na mayai yake bana, unaona. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba hakika ni jambo la heri, maana kama vitu vya Konde Boy vikivuja itasemekana PAULA kavivuja, lakini kama vitu vya HARMONIZE vya Rayvanny vikivuja itasemekana PAULA kavivujisha. Lakini kama ni vya HARMONIZE itasemekana Kajala kamwambia mwanae na mwanae kavivujisha kwa Rayvanny. Lakini kama ni vya Rayvanny bana itasemekana bana mwanae kavujisha kwa Rayvanny na Rayvanny ndo kaamua kuvujisha kwa sababu ya uwasimu mkubwa walionao hao watu wawili. Unaona huyu mtoto hana adabu kabisa, mpumbavu, shule imemshinda, amekalia kushauri mapenzi ya mama yake. Yeye na mama yake nani anajua mapenzi kuliko mwenzake, na nani anapaswa kumshauri mwenzake kama sio mama kumshauri mtoto? Siku hizi mambo yamebadilika na kufanya mtoto amshauri mama kwenye nani aolewe naye, nani amchukue. Kweli hii dunia imefika mwisho, tutalaaniwa, kizazi hiki kitalaaniwa. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba hakika mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Huu ni ujinga wa mbuzi, mtoto kumpanda mama yake. Sio mbuzi tu, ni ujinga wa unyama. Tulikofika sasa sisi ni zaidi ya wanyama, sisi ni wachawi wakubwa, wazaniki wakubwa. Kama mtoto anafanya hiki kitu na kuna baadhi ya watu wanasifia, hili ni jambo la kukemea na lishindwe katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Inaonekana jamaa alikuwa na hasira. Juma Kadikilo huyu bana, inaonekana alikuwa ana hasira sana bana, unaona. Lakini Amy huyu hapa alisema ya kwamba PAULA, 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 wewe ni kama mdogo wangu, lakini mapenzi hayashauriki. Ni kama mfano mama yako aje kushauri kama unampenda Rayvanny uachane naye, afu akwambie labda afe yeye ndio umpende, hivi ungelichukuliaje? Mapenzi ni ya kunyamaza na kukaa kimya, hata kama alitaka kula kuku na mayai yake. Vipi mama yako akikubali, kwani hautamuita baba au utakuwa unamkimbia? Utamuita baba tu kwa sababu amemuoa mama yako. Haya mambo achana nayo, utakuja uchukizane na mama yako akuone kama mwehu, yani akuone kama mwizi. Achana nayo kabisa mdogo wangu. Unaona huyu bana alimshauri PAULA bana, 1 2 3 mambo yanaenda hivi. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba PAULA Kajala kweli ni Kajala Masanja. PAULA Kajala ni sawa na Kajala Masanja. Ukichukua PAULA Kajala ukajumlisha na Kajala Masanja, Basi ni kitu kimoja, ni kopo na mfuniko, ni watu ambao wanaendana sana na matukio yao yanaendana sana. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa, Safi Online, naomba ushushe vitu vyako hapo chini, komenti zako kuhusu hiyo issue hapa.